Taken off air.
Part of what he had to say.
Fuzzy screens as the international black.
Recover their losses. This will be millions and millions of dollars in Australia alone, let alone the global impact.
Usiku wa kuamkia leo Julai 19 mwaka 2024, katika maeneo mbalimbali ya dunia, huduma muhimu za kiuchumi na kijamii kama vile usafiri wa anga na mabenki zilisimama kutokana na hitilafu ya kiufundi iliyotokea katika mifumo ya kampuni ya teknolojia ya mawasiliano ya Microsoft. Hitilafu hiyo ya kiufundi imepelekea maelfu ya kompyuta na vifaa vingine vya kielektroniki vinavyotumia bidhaa za kampuni ya Microsoft kushindwa kufanya kazi. Microsoft wenyewe wamesema kuwa hitilafu hiyo ilitokea wakati wakifanya maboresho ya programu ya ulinzi dhidi ya mashambulio ya kimtandao kwa watumiaji wa Microsoft Windows. Huko Marekani, mashirika ya ndege matatu ya United, Delta na American Airlines yalilazimika kuzuia ndege zake duniani kote kuruka kufuatia hitilafu hiyo, huku viwanja vya ndege vya Tokyo, Japan na Delhi, India nao wakitoa taarifa ya kuathirika na hitilafu hiyo. Pia nchi mbalimbali Ulaya zimeripoti kuathiriwa pia. Nchini Israel imeelezwa kuwa zaidi ya hospitali 15 zimelazimika kurudi kwenye mfumo wa kawaida kutoka dijitali katika kutoa huduma kutokana na hitilafu hiyo. Huku nchini Australia benki kadhaa zimetoa taarifa ya kuathirika na tukio hili. Huko Uingereza, ukiacha kituo cha habari cha Sky News cha Uingereza kulazimika kukatisha matangazo yake kufuatia hitilafu hiyo. Huduma za reli na soko la hisa la London limeripoti kuathiriwa na tukio hilo japo sio moja kwa moja. Kwa upande wa hapa Tanzania, mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imesema kwamba inafuatilia kwa ukaribu tukio hilo la hitilafu lililotokea kwa watumiaji wa mifumo ya Microsoft. TCRA wameeleza kuwa mabenki na mitandao ya simu hapa Tanzania haijaathirika. Akizungumza na The Citizen, mkurugenzi wa TCRA Dr. Jabiri amesema kuwa wanafuatilia kwa ukaribu na kuhakikisha wanatoa ushauri kwa wadau wake ili kuwasaidia wasipate madhara. Kupitia chombo hicho iko mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA kupitia kwa mkurugenzi wake mkuu Dan Malanga ameeleza kuwa usafiri wa anga nchini una uhusiano mkubwa na sekta hiyo duniani, ambapo baadhi ya safari za ndani na nje zimeathirika kutokana na hitilafu hiyo iliyotokea. Kiongozi wa kampuni ya CrowdStrike Bwana George Kurtz, ambao ndio walikuwa wanafanya maboresho hayo ya kiusalama kwenye Microsoft Windows, ameeleza kuwa tayari wataalamu wa kampuni yao wamebaini tatizo na kwa sasa wanalishughulikia kwa haraka. Kurtz ameeleza hayo kwenye mahojiano ya kituo cha NBC cha nchini Marekani alipohojiwa kuhusu kurudi kwa huduma hizo. Bosi huyo wa CrowdStrike alisema wataalamu wake wanapambana kurejesha mifumo yote kwenye hali ya kawaida, ingawa kuna baadhi itachukua muda kidogo kukamilisha. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.